Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema kuiona siku ya leo. Siku ya leo Mungu ametupa neema ya kujifunza somo ambalo ni mwendelezo, linahusiana na mambo ya ndoa. Kama ilivyo kawaida, nimeambatana na watumishi wa Mungu, watajitambulisha majina yao wenyewe ni akina nani, wanafanya kazi gani. Karibu mtumishi wa Mungu, jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Legend Mfugale, nipo hapa Usolanga, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Asante, tunashukuru mtumishi wa Mungu, karibu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rose Chaula, natoka usharika wa Usolanga, ni mama mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wa Tanzania, tuna mada hapa inayohusiana na swala la ndoa. Duniani kote ndoa imekuwa ni changamoto sana. Watumishi wa Mungu, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi katika mazingira yetu ambayo tunaishi, na si tu mazingira tunayoishi bali katika nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla, ndoa nyingi zimekuwa zikisumbua sana. Watu wanaweza kaoana wakakaa mwezi, miezi miwili wakaachana. Mtumishi wa Mungu, kama alivyojitambulisha Mwinjilisti Mfugale, hivi shida ni nini? Watu wanaoana mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, lakini mwisho wa siku nakuta ndoa hazidumu, wanatengana. Shida ni nini? Karibu sana mtumishi.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Kuto kudumu ndoa kunatokana na mwanzo ambao sio wa kudumu. Manake matokeo ya ndoa ambayo yanatokea ndiyo mwanzo wa mahusiano ambavyo yalianza. Kwa kawaida mtu kabla hajafikia kwenye hatua ya kuwa mwanandoa, kuna hatua ambazo anatakiwa kukutana nazo. Hatua ya kwanza, anatakiwa kutambua kwamba anayetaka kumuoa ni nani, na hii kuna kanuni katika ndoa. Kanuni inasema kabla mtu hajafikia mahusiano ya ndoa ni lazima awe na marafiki, na kabla hajawa na marafiki ni lazima kabla hajawa na uchumba ni lazima awe na marafiki, na baada ya kuwa na marafiki ataingia kwenye uchumba, baada ya uchumba ataingia kwenye hatua ya ndoa. Hizi nafasi zinamfanya mtu, hizi nafasi za awali zinamfanya mtu atambue ni nani anayemwendea, amemfahamu vipi, amejuaje mapungufu yake, amejuaje mazuri yake. Mwanadamu sio mkamilifu, ni lazima ana mazuri na ni lazima pia ana mapungufu, lakini ni lazima ufanye hatua hizi ambazo nimezitaja hapo awali ili kupata mazingira ya kufahamu kwamba ni nani unayemwendea, yukoje, ana mazuri yapi na ana mapungufu yapi, uyapigie kura. Ukishayapigia kura, ndipo unaingia kwenye hatua ambayo itakuwa ni ya tatu, ile ya kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Mungu. Katika hili kwa kweli nimeona lina mguso na ninatamani sana vijana wa leo walijue hili, kwa sababu ndivyo mimi ambavyo nilifundishwa na kanisa, nilifundishwa na wachungaji na nilizingatia, na lakini pia nilipenda sana mafundisho ya vijana na nikajua haya, na hata sasa yameniweka kuwa mahali pazuri.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nimgeukie mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, naomba nikuulize swali. Vipi, unazungumziaje juu ya vijana wanaotafutana mitandaoni, na kuna athari gani zinazoweza kutokea kupitia kumtafuta mwenza wa maisha kupitia mtandao? Kwa mfano, nakuta mtu yuko Mwanza anatupia picha yake anaiweka, anamtumia mwenzake kwamba bwana, ni mimi nahitaji unioe, nahitaji nikuoe. Ehe, mama mchungaji, hebu tuambie athari zikoje hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Athari ambazo zipo kwa wale wachumba ambao wanachumbiana kupitia mtandaoni, kwa sababu wanakutana katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa mfano, anaitupia picha yake Unapomwangalia anaona ni kweli huyu ni kijana ambaye anaweza kunioa, au huyu ni binti ambaye naweza nikaishi naye nikimuoa. Kwa hiyo matarajio yao ni akimuoa kuna vitu ambavyo anavitafuta kwake. Kwa mfano, ana maelezo maalum kwamba mimi nikikuoa kwangu utakikuta hiki, utakikuta hiki, utakikuta hiki. Lakini hawajakutana wazungumze kina zaidi, hawana muda hata wa kuzungumza kwamba tupimane tuone hii hali inakoendelea. Hawana muda wa kukaa kwanza watulie, waone kama kweli huyu mtu ananifaa mimi. Wao wanachukua uamuzi mapema, hata namna ya kukutana na wazazi wakaweka pengine hotuba hiyo kwamba sisi tumekutana na kijana mmoja ambaye mimi nimempenda, nataka niolewe naye. Hiyo yote inakuwa haipo. Lakini wanachukua hatua kwamba sasa twende tukutane kwa wazazi wetu, nikupeleke kwa wazazi. Anachukua hiyo hatua, anaenda, anafika kule, wazazi hawezi kubisha kwa sababu tayari analeta kitu ambacho kipo wameshakimaliza wenyewe. Cha pili, anavyoongea pale, anavyomwelekeza huyu mchumba sio sahihi, kwa sababu hivyo vitu kwake havipo. Sasa anapofika kule kwake, ndoa imekamilika, anakuta vyote alivyomwelekeza hata kimoja hakipo. Ndipo anapopata mawazo kwamba kumbe huyu baba sio sahihi, na anategemea kila kitu apate kwake, kumbe sio. Lakini kama wangejua kwamba ni makutano ya pamoja, ana kwa ana, wanachumbiana, kila mmoja anamwangalia kwamba mwenzangu anasema kitu cha kweli. Lakini kuna muda pia wa kuangalia kweli hapa nina uchaguzi ulio sahihi. Lakini kama huo muda haupo, ndipo sasa wanakutana, wanaoana, anafika kule hata miezi miwili mitatu haipo, basi inatokea mafarakano kwamba ulichokuwa unasema kwangu sio sahihi. Kwa hiyo hapo ni uadui unaoanza. Pia mmoja anakata tamaa kwamba kwa namna hii basi kila mmoja achukue chake aondoke. Ndipo ndoa nyingi zinavurugika hapo. Vijana wetu hawana msimamo kwa sababu wanatamani vitu kuliko maisha yaliyo bora. Kwa hiyo tunawahasa kwamba mjitahidi sana kuwa na muda wa kujipima kwanza kwamba kweli huyu baba ni wa kunioa mimi ili niweze kuishi naye. Mbona watu wa zamani walikuwa wanafaulu vizuri, kwa nini sisi tunashindwa? Tunashindwa kwa sababu tunakutana picha, hatukutani ana kwa ana. Kama tunapitana kwa njia ya picha, maanake unapomwangalia unajua ndivyo alivyo. Unafika kule unaona yuko tofauti, unaona sio kweli au sio yeye aliyeniambia niolewe naye. Tujitahidi kuwa waaminifu, tujitahidi kuwa na muda ambao tunaweza tukapimana, hata mwaka ukaisha, hata miezi mitano ikaisha, lakini watu wanachumbiana leo, kesho anaolewa. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana maisha yamekuwa magumu, utandawazi umetuharibu, halafu tumefika mahali ndoa zetu hazidumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante. Vijana wa Kitanzania, Afrika na dunia nzima, tumesikia. Ndugu yangu, na mimi nikuase wewe unanisikiliza, wewe ambaye ni kijana bado hujaingia kwenye ndoa, kuna siku utakuja uoe jini, kuna siku utakuja uoe mtu ambaye haeleweki. Hebu haya ambayo watumishi wa Mungu wameyasema uyazingatie, ili kusudi mwisho wa siku uje upate mwanamke bora, upate mwanaume ambaye ni bora. Mwishoni nimkaribishe na mtumishi awaambie vijana wa kiume nini wazingatie. Karibu.
Asante sana, asante sana vijana wa kiume. Vijana wa kiume, naomba mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza litakalo kupeleka kwenye mafanikio ni utii. Kuwatii wazazi, kumtii Mungu. Ndiko kwenye maarifa ambayo yatakufanya wewe ufikie mafanikio. Hakuna maarifa mengine nje ya Mungu na mzazi. Asante.
Asante mama mchungaji, waambie mabinti. Najua nyinyi mabinti mnajifanya wajuaji sana, mnapenda sana vipesa, vipesa. Vipesa vitawaua. Hebu tumsikilize mama mchungaji aseme neno la mwisho la kuambia nyinyi mabinti. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, muwe na muda mrefu sana wa kumshirikisha Mungu katika uchumba. Cha pili, usipende sana kupewa kila kitu kwa mchumba ili uweze kuolewa. Uwe mwaminifu mpaka siku itakapofika ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante, ni washukuru sana watumishi wa Mungu kwa ajili ya kutenga muda wenu kwa kuambia Watanzania ili kusudi tupate ndoa ambazo ni bora, tupate ndoa ambazo ni imara. Ndugu Mtanzania, Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu ambao watumishi wa Mungu wameuleta kwenu. Mungu na awabariki sana. Amen.